Aljawab, swala ya witri ni swala ambayo kwa kawaida imewekwa, yani iwe ni swala ya mwisho mtu anayoswali wakati wa usiku. Kama tunavyojua kuna swala ya Isha. Hii salatu al-Isha taban, tukisha kuswali swala ya Isha, basi kuna pia mtu huswali baadia, raka mbili zile za baadia, kisha baada yake basi huwa mtu ni uzuri aswali qiyamul layl, ambayo qiyamul layl hiyo mtu huweza akaamka pengine baadaye, au kuna wengine pengine huwa amekaa kwa muda mrefu usiku na akaamua kuiswali hiyo salatu ya qiyamul layl. Sasa baada ya hapo ndio mtu husali swala ya witri kabla ya kuingia swala ya alfajiri. Na ikiwa mtu ataiswali karibu na alfajiri, basi ni uzuri zaidi, kwa sababu kwanza itakuwa ndio swala ya mwisho kama vile ambavyo inavyotakikana na pili vile vile atakuwa amepata ile fadhila za kuiakhirisha mpaka wakati huo. Lakini halazimiki mtu kuwa lazima aiswali karibu na alfajiri, aweza mtu kuiswali baada salati al-isha. Lakini kama tunavyosema, huwa uzuri zaidi iwe ni swala ya mwisho kabla mtu hajafikiria sasa kwa masala ya kuswali swala ya asubuhi ya alfajiri. Na swala yenyewe ni rakaa tatu kwa kawaida ndizo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiziswali, lakini mara nyingine Mtume akiongeza, na pia ni sunna mtu kuweza aongeze, lakini ziwe ni idadi ambazo hazigawanyiki na mbili. Kwa mfano raka tatu, raka tano, raka saba, raka tisa na hii. Hizi ni idadi ambazo hazigawanyiki kwa mara mbili. Kwa hivyo ndio sababu ikaitwa witri. Witri ni hisabu ambayo haigawanyiki kwa mara mbili. Na kuna maulama ambao wasema pia mtu aweza kuswali hata raka moja witri. Kwa mfano ikiwa mtu pengine ana udhuru fulani, au aona pengine wakati ni mchache sana na alfajiri pale karibu kutaadhiniwa, basi akawahi hiyo raka moja. Inawezekana pia kuswali raka moja, sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alisema ya kuwa autiru walau biraka, yani swalini witri japokuwa ni kwa raka moja. Kwa hivyo lakini uzuri zaidi idadi ambayo inakokotezwa zaidi ni raka tatu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma katika raka ya kwanza sura Sabbihisma, alafu raka ya pili akisoma qul a'udhu qul ya ayyuhal kafirun, alafu raka ya tatu akisoma qul huwallahu ahad. Na ni uzuri pia katika hii raka ya tatu, kwanza ataswali raka mbili, akishaswali raka mbili atatoa salamu, alafu aswali pia raka ya tatu sasa, na katika ile raka ya tatu atatia witri, atatia qunut baada ya kuinuka katika kurukuu. Yani amesoma ile suratul Fatiha, akasoma qul huwallahu ahad, akarukuu. Akiinuka kutoka kurukuu, basi ataleta ile qunut ambayo kwa madhehebu ya Shafi qunut hii huwa akileta pia katika swala ya asubuhi lakini hii imekokotezwa vile vile kuletwa katika witri. Kwa hivyo hivi ndivyo namna ambavyo ataswali. Na kuna wengine wasema ya kuwa pia kuziunganisha hizi rakaa mbili na hii moja kama kuswali magharibi vile pia yawezekana. Yani mtu akaswali rakaa mbili asitoe salamu, akainuka akatimiza ile rakaa tatu, baada ya rakaa tatu ndio akatoa salamu. Kwa hivyo hii ndio namna kwa ufupi ya kuiswali swala ya witri. Na kama nilivyosema ya kuwa mtu aweza kuongeza raka zile atakazo, lakini ziwe ni witri. Lakini idadi ambayo imeonekana sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali ilikuwa ni hizi raka tatu. Kwa hivyo maulama wasema ile idadi ambayo yafadhiliwa zaidi ni raka tatu. Wallahu a'lam.